Tumekubaliana na hao wabunge, wamebadilisha sheria. Mimi nimeweka sahihi sheria mpya ya CDF. Tunaweka ICT hub katika kila ward. ICT hub. Hawa wabunge watajenga, mimi nitaleta kompyuta, na before the end of this year zile kompyuta ambazo zitakuwa Kakamega haitakuwa chini ya kompyuta 15,000. Nyinyi vijana mjipange. Kila TVET itakuwa na computers. Tulipatiana jana ya Khwisero, nimepanga ya Chivaiwa, nimepanga ya Bushiangala, nimepanga ya Shamberere, nimepanga ya TVET zote za hapa ikiwemo mpaka Kongoni kule Likuyani na hizi zingine zote. Nilikuwa naongea na mbunge wetu wa Mumias West huyu Naika, na tumekubaliana mambo ya Asia, inaitwa nini ile college yako? Mumias West tunapeleka computers kwa sababu pia tumepata nafasi ya digital jobs. Tayari kuna vijana leo nikiongea na nyinyi, hata jana mmoja wao tulikutana na yeye pale Khwisero, kijana mmoja, hata huyu speaker alishangaa, Wetangula akaniambia, kwani hii kitu ya digital job ni kweli? Kwa sababu tulipata kijana mmoja pale alikuwa anaitwa Clinton ama alikuwa anaitwa nani? Clinton pale. Anasema kila mwezi yeye anapata dola 800. Hiyo ni 130,000 kila mwezi. Anafanya kazi hapo tu kwa kompyuta, kwa mtandao, digital job. That is where we want to take. Na tuko na nafasi kama hizo karibu milioni 1 ya vijana wa Kenya. Mimi nasema haya mambo kwa sababu I want us to understand that the challenge of unemployment needs a program, a deliberate program, an intentional program of creating jobs. That is why we need housing. That is why we need digital jobs. That is why we are engaged in bilateral labor agreements to export our labor so that we can create jobs, we can stimulate our economy, we can increase earnings coming to Kenya. That is how we are going to drive poverty out of our country.